Sababu ya Mungu aliyekuwa ndani yao. Haleluya! Hawakuelewana kitabia, na wewe hutaelewana na watu wa dunia siku zote, hutaelewana nao, hutaelewana nao, watakuchukia tu kwa sababu ya Mungu aliye ndani yako. Watakuchukia tu maana wanakuona. Unajua sasa mtu aliye ndani ya Yesu huwa Mungu amewaachilia peace, utulivu wa ndani, utulivu wa ndani. Sasa hulilii kama wao, hulilii kama wao, ukasiriki kama wao. Sasa kwa sababu ya utulivu wa Mungu huo unawachiliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, na unakuja kwako utulivu tu, yani unatosheka. Alafu sasa wao wanafikiria una hii ule utulivu wao wanaona tu na hii, mbona hulii kama wao? Mbona huambii hali unaipitia, mbona huambii? Mbona huambii? Na kumbe hata una. Na kwa sababu ya utulivu wa ndani, kamwili kanakuja tu, katumbo kanatokea tu. Tumbo zingine hazikuja kwa sababu ya vyakula, mtu asikudanganye. Peace, utulivu wa ndani. Haleluya, tulivu. Unajua pia wamama, wadada, mko wadada katika Yesu, unajua pia unaweza ukajipaka mafuta ya pesa nyingi na unaparara tu, na unaparara tu, na unaparara tu. Ama mpaka unauliza wenzako, haya ni mafuta gani? Waliyasifu, mbona unaparara? Kwa sababu hapa hakuna peace, utulivu wa ndani. Unajua ukiwa na utulivu wa ndani, hata kama unaongea chapapanga, unang'ara tu. Mama Kioko, siku hizi unajipaka mafuta gani? Tulivu wa ndani, tulivu wa ndani. Maana utulivu wa ndani umekamata. Wanasingizia maisha magumu, wanasingizia maisha magumu. Mpaka wengine wanafundisha wamama, mtulize, mtulize, msio mwanaume akija usimrukie. Pressure ni nyingi za maisha magumu, lakini kwa watu waliokoka hakuna hiyo. Bwana awaachilie peace. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakaomba, na kisha huyo Esta akasacrifice kwa ajili ya Wayahudi, akatumia urembo wake aokoe taifa la Wayahudi, akatumia cheo chake aokoe taifa la Wayahudi kutoka kwa uhamisho. Akasacrifice, akasema, lini ombeni na mimi naenda kinyume na sheria ya mfalme. Maana ilikuwa kwanza uandike barua, mfalme ninakuja, alafu akujibu kuja, ndio uende. Asipokujibu hutaenda, maana sasa ukienda kuna kufa. Maana mfalme ulikuwa ukienda kwake mpaka ajue, ili akikuona kunyoshee fimbo ya dhahabu. Na Esta akasema, navunja utaratibu wote, navunja. Ni lazima pia tuvunje. Kuna utaratibu wa kiwokovu na kuna utaratibu wa mila. Unajua Mjaluo asipokaa hiyo kiti ya mbele huko hataonekana ni mzee wa hiyo nyumba. Kuna sehemu yake ametengewa. Vunja, vunja tu, tuvunje tu. Bwana Yesu asifiwe. Vunja utaratibu. Esta akaenda na Wayahudi wakasukuma na maombi. Wayahudi wakasukuma na maombi, wakamwambia Bwana tangulia. Esta kabla hajafika, Yesu umefika. Utisho wa Mungu uende mbele yake. Tunakuombea, tunakuinua kwa Bwana. Na Esta akaenda, aliweka kila kitu chini, Jishusha. Wakati mwingine kiburi ni mbaya. Kiburi inaweza kukuzuilia vitu vingi sana. Kiburi inaweza kuzuilia vitu vingi sana. Na sisi wazazi pia, watoto wetu wengine wanawacha marasta, ni wakati wao ndio, lakini hakuna ofisi atachukuliwa kazi. Hakuna. Hakuna. Hiyo watu pia, tabia pia zinakuajiri kazi, bali na makaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia pia. Sasa wanaona ile marasta ofisini hapa kwetu sasa. Unajua sasa mpaka tuombe, maana ndio kizazi cha sasa wanawacha. Nashukuru pia shule zingine zimekanyagia mavazi fulani. Tuwapatie walimu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia manyumbani tukanyagie, usiwachilie tu, ni wakati wao. Hapana, kaa kama baba kwa nyumba, profesa, kaa kabisa kama baba katika jina la Yesu. Vitu vingine kataa. Baba ni kichwa, wewe ndio kiongozi. Yeah. Vitu vingine kataa. Bwana Yesu asifiwe. Binti wako anaanza kuweka katumbo wazi, anamwekea katumbo wazi wapi? Na wewe bado uko hapa, sasa ni wakati wao wewe. Sema tu ni wakati wao. Tajua maharagwe ni mboga.
Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wakati mwingine kaa kama baba kwa nyumba. Usilegee sana, utapoteza family. Utaipoteza hiyo family. Alafu utaanza, mchungaji, ombea watoto wangu wameharibika. Ni wewe ndio umesababisha. Unaanza kusema kemea Yesu, mbele la Yesu, mbele la Yesu, kemea Yesu. Mbele la Yesu, kemea Yesu, ni wewe ulisababisha.
Makofi kwa jina la Yesu Kristo
Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mtoto hatakuwa baba, na siku zote mtoto hatakuwa mama. Mtoto ni mtoto tu. Wacha kuita
daddy, unaita baba mtoto daddy. Wacha mzee, wacha mara moja, wacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda kitu gani kwa mtoto daddy? Mtoto ni mtoto tu, siku zote hatakuwa baba.
Katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lea kila mtoto,
kuna siku huyo mtoto atakuinua. Maana Esther hakuwa mzazi wa Mordekai,
lakini aliokoa maisha ya Mordekai.